What's up, beautiful people, and thank you so much for joining me. My name is JM Masiga. I told you if you want to be inspired, this is the channel that you should look out for. So today I have a guest here. Nitakuwa nazungumza naye atuambie what he does and then tuone if his story will actually inspire you. So bro, labda uniambie wewe ni nani na kitu ambacho unafanya.
So jina yangu mi naitwa Sotelo and I'm a photographer. Not yet a real photographer but an assistant. Yet to become one. So mi nafanya hii kazi ya photography hii street and for real we have some challenges juu unaenda kuface client anakuambia, "I have my own phone. I can take my pictures with my own phone, eh?" So those are the challenges na face hii street.
Aha.
Yeah.
Okay. So labda hii mambo na photography umesema wewe ni assistant, eh? Nataka nikuulize hivi, ni kitu gani ambayo ilikupatia hiyo passion ya kufanya photography?
Mm-hmm. Like kitu ilinipea passion, napenda picha mimi, so nikaona nikichukuanga watu picha hivyo, I can come up with my own camera nikuwe napiga shughuli yangu hapo peke yangu niki raise my own money hivyo. So passion tu ni I like taking pictures hivyo.
Ah, okay. So labda upande wa photography umelearn ukiwa shule ama hii ni kitu umeamua kulearn hapo kwa street?
Sijalearn nikiwa shule, nimelearn tu hapa street. Shule sijaenda kusomea photography or whatever, hapa street tu.
Okay. Sawa sawa. Maybe nikuulize tu hivi, tangu uanze mambo na photography umepata support ambayo ulikuwa unahitaji? Labda kuna mtu kwa familia, mtu sehemu fulani ambaye anakusupport katika mambo yako na photography?
Mm-hmm. Not yet juu sijaanza kitambo, nimeanza juzi, so maybe hiyo itatokea baadaye hapo nikiendelea. Yeah.
So huu wakati ambao unajifunza photography as an assistant, yeah? Maybe ni challenges gani ambazo kuna face in that area?
Area as an assistant ni hivyo tu vile nimesema, facing a client anakuambia, "I have my own phone, naweza jipiga picha, so sitaki picha na kamera yako hiyo."
In photography sasa yuko assistant, eh? Najua kwamba hauna zile equipments, so maybe how are you going to get those equipments?
Yeah, sasa hapa ni kuraise tu hiyo pesa polepole, I get the equipments one by one, kama nipate hivyo kamera, hivyo stand, umbrella, hivyo polepole, by raising money tu polepole, and then I come up with the whole set and then nianze shughuli yangu.
Okay. So nataka kuelewa hii mambo na kufanya photography, you as an assistant, hii kitu mnaifanya only on Sundays ama mnafanya on other days too?
Like sasa unaona, for me I'm a student, so weekday nakuanga shule, I have my classes, so natokeanga weekend peke yake, Saturday na Sunday. Yeah.
Okay. So msee mwenye una work na yeye ambayo kunajifunza ku learn photography, so ye labda how is his friendship na wewe?
Friendship iko fine juu enyewe msee anani inspire sana juu hapo kwa payment anacheza kiee juu piga hesabu yetu fiti na yeye pia anachezea fiti kimfuko. Yeah, so friendship yangu na yeye iko fine.
Okay. You know we want to get it, eh? Hataki mtu aende photography na hakuna pesa mzuri. So I just want to know this, eh? In a good day ambayo umeenda kazi, how much can you get?
Mm-hmm. A good day. Seme like for a Sunday today, si unaona watu ni wengi, watu wanatokea tao hivyo. You can raise up to 6,000 hivi, 5,000 there. Yeah, so that's the good money yenye we've once got.
Aha. Okay, so hiyo ni nyinyi wote ukiwa plus
Mimi na my photographer. Yeah.
Okay, so from the 6K we want to know, you as an assistant, how much are you making or how much does he pay you?
Oh, sasa the owner of the photographer, the cameras atanipea tuseme hapo 1500, then the photographer atapata 2K.
Cameras ni zenu?
Sio zetu. Tunafanyia mtu.
Let's say maybe in the next 5 years, so you are an assistant photographer, where do you see yourself?
5 years hata umeweka mbali sana. Ungesema kitu kama one year because I'm raising money to come up with my own camera. Sasa nianze kupiga shughuli yangu mwenyewe. So 5 years hapo nitajua nitakuwa nisha grow in this street. Yeah, hivyo.
Okay. So umesema you are a student, eh? Nataka tu kujua saa hii uko na passion for photography already umeshaanza na wewe ni mwanafunzi. Ile course ambayo labda unafanya inaendana na mambo na photography?
Mhm, not really. Course nafanya haiendani na photography kabisa.
So meaning unaifanya lakini it's not your passion.
Like ni kama side hustle. But I have a passion.
Okay. So kitu nasoma ndio side hustle.
Hapana, photography ndio side hustle. Kitu nasoma ndio main career sasa niko nayo.
Okay. Sawa sawa. Maybe for watu ambao hawakujui wanaweza kupata wapi?
Pale
Social media handles and so on and so forth.
Social media pale Instagram naitwa Sotelo, bado TikTok mtanipata at Sotelo20. Instagram the same Sotelo20, TikTok Sotelo20. There mtanipata hapo.
Sawa sawa. Thank you so much, guys. Mmesikiza story yake. If you have been inspired, andika hapo chini. My name is JM Masiga. Till next time, peace out.